Kwanza nimefurahi sana kupata fursa leo ya kuja kutembelea eneo hili la MLOGANZILA ambalo lina hospitali kama tunavyoiona pale, pamoja na jengo hili la kituo cha umahiri Center of Excellence katika masuala ya magonjwa ya moyo. Eneo hili linamilikiwa na chuo chetu kikuu cha afya na sayansi shirikishi cha MUHAS pale Muhimbili, na lengo lake kubwa hatimaye ni kuhamishia shughuli zote za ufundishaji, shughuli zote kuu za ufundishaji zihamie hapa. Kwa hiyo baada ya mahafali ambayo tulihudhuria na kuyasikiliza na baada ya kuongea na uongozi wa MUHAS, tulikubaliana tuje tutembelee hapa na mimi nipate kupaona vizuri. Tunaona jengo limejengwa vizuri sana, tayari kazi ya kuweka vifaa inaendelea, litakamilika tayari, lakini itakuwa ni center tu kwa ajili ya haya magonjwa ya moyo na ni center kwa ajili ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kazi bado iko kubwa ya ujenzi, kujenga kwa kutumia fedha za mradi unaoitwa Higher Education for Economic Transformation HEET, ambapo MUHAS wamepewa dola milioni 45. Katika hizo milioni 45, 15 zitaenda Kigoma kuanzisha kampasi ya MUHAS pale Kigoma mjini, wameshapata eneo kwa ajili ya ujenzi, na zinazobaki milioni 30 zitaendeleza ujenzi hapa ili tuanze kuchukua wanafunzi. Lakini pamoja na fedha hizo ambazo wameshazipata, wanahitaji fedha kwa ajili ya mabweni na kafeteria, kwa sababu huwezi kuleta wanafunzi hapa, hakuna mahali ambapo panakubalika kwa ajili ya kula na maduka ya mahitaji muhimu ambayo watakuwa wanafanya hapa. Kwa hiyo nimeliona hili na tutarudi, niko na wenzangu kutoka Wizara ya Elimu kwa ajili ya kuangalia katika tunapopanga bajeti tunaweza tukaweka nini kwa ajili walao ya kitu kimoja katika hivi, ili wakati wa ujenzi wa HEET unapoendelea yale ambayo inabidi tuyaongeze ili waweze kuanza kuchukua wanafunzi mapema yafanyike. Lakini vile vile kwenye mradi huu wa HEET kuna fursa ya kupeleka watu kwenda kusoma, na mradi ambao umesaidia kujenga center hii na yenyewe imesaidia kupeleka watu kwenda kusoma. Kwa hiyo tumeendelea kuwatia shime kwamba tukatafute elimu popote. Nadhani imeandikwa kwenye Qur'ani au kwenye hadithi, lakini kwamba tafuteni elimu hata China. Na sisi Wizara ya Elimu tungependa Watanzania wakasome mahali popote ambapo pana elimu nzuri sana duniani. Nimefurahi kuona kwamba tayari wanapeleka watu kwenda kusoma, wengine wameenda kusoma Leeds, wengine wamesoma Utrecht, Uholanzi, Cape Town South Africa na kadhalika. Kwa hiyo tutahimiza kwenda huko. Sasa ujenzi huu unavyoendelea kwenye miundombinu, nadhani tutaenda kwa kasi nzuri. Matumaini ni mazuri. Lakini tunahitaji ufundishaji wa wanataaluma na ufundishaji wa madaktari kwa ajili ya kazi hii hapa, na wenyewe uwe na kasi kubwa, ili tusije tukamaliza majengo alafu tunajiuliza sasa hapa watu wa kufundisha wako wapi. Tutahitaji wahadhiri na tutahitaji hao madaktari kwa ajili ya campus ya Kigoma, na tutahitaji wahadhiri wengi zaidi na madaktari kwa ajili ya kampasi ya MLOGANZILA ambayo nadhani itakuja kuwa makao makuu ya MUHAS. Kwa vyovyote vile eneo hili ni zuri sana. Kwanza namshukuru sana mkuu wa wilaya kwa sababu amesema anapambana kulinda mipaka ya eneo hili isije kavamiwa, kitakuwa kituo kikubwa sana kwa Afrika Mashariki. Namshukuru sana uongozi wa MUHAS, mwenyekiti hakuweza kuja hapa lakini mjumbe mmoja wa bodi amekuja. Uongozi wa Vice Chancellor Professor Pembe, kwa kweli kazi yao ni nzuri. Tutaendelea kushikamana tuhakikishe tunakamilisha kazi hii nzuri sana ya kutoa elimu ya juu katika elimu tiba. Sawa.
Mimi naitwa Andrea Pembe, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Mwaka 2006 serikali ilipatia eneo la MLOGANZILA ambalo lina ekari 3800 kwa ajili ya kuendeleza mafunzo kwa ajili ya wataalamu wa afya, lakini pia kufanya tafiti na kutoa huduma kwa Watanzania wote. Wakati huo matarajio yetu makubwa ilikuwa na kuwa na campus hapa katika eneo la MLOGANZILA lenye uwezo kama lote likijengwa na walimu wakaongezeka, basi kufikisha jumla ya wanafunzi 15,000 tofauti na sasa ambapo tuna jumla ya wanafunzi 4,000. Katika makisio ya kwanza ya ujenzi wa campus nzima ya MLOGANZILA zilihitajika shilingi bilioni 600. Lakini kama ambavyo tumeona mpaka leo haikuanza kuanzishwa na kujenga yote kama ilivyokuwa matarajio ya kwanza tulipoanza mradi huu, lakini tulianza kwanza kabisa kwa kujenga hospitali ambayo iliisha mwaka 2017 na kufunguliwa ni vitanda 671. Na sasa hivi mwaka 2018 Tulianza ujenzi wa jengo hili ambalo ni jengo linalohusu magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, ikiwa ni kama kituo cha umahiri katika Afrika ya Mashariki. Sasa lengo letu la kwanza kwa ajili ya uendeshaji wa kampasi hizi umeshindwa kufikia pale ambapo tumetaka. Najua leo mmesikia kwamba tuna mradi wa HIT ambao unakuja, ambapo tutaanza kujenga college ya medicine katika eneo hili, na tunategemea kabisa itakapokamilika idadi ya wanafunzi itaongezwa kwa wanafunzi 2600 kuweza kufikia aghalabu wanafunzi 6800. Lakini ujenzi wa kampasi hii haujaishia hapo tu, utaendelea kwenda mbele zaidi ya hapo. Kutajengwa hospitali nyingine za mambo ya magonjwa ya moyo ya watoto pamoja na wakubwa. Tunategemea kutakuwa na hospitali kubwa kabisa ya saratani na miundombinu mingine ikihusisha sehemu za mabweni ya wanafunzi, nyumba za wafanyakazi, viwanja vya michezo ambavyo vitakuwa katika eneo hili. Kwa hiyo kama tutafikia lengo hilo, mara ya kwanza miaka 2000 na tulijua mwaka 2030 kila kitu kitakuwa kimekwisha. Lakini tukilinganisha kasi ambayo iko hapa sasa hivi, lengo hilo kulifikia ni vigumu kwa mwaka 2030, lakini tunasema kwamba kwa miaka inayokuja kati ya 30 na 50 ni lazima eneo zima liwe limejengwa na eneo hili liwe sehemu ya jiji la kutoa huduma kwa Watanzania. Na huduma hizi ni huduma za afya. Na ikifikia hapo, zaidi ya wanafunzi 15,000 watakuwa wanafundishwa katika eneo hili. Tutakuwa tuna wafanyakazi ambao hawatapungua 7,000, na vile vile tutakuwa na huduma mbalimbali ambazo zitahusisha jamii nzima ya MUHAS. Kama tulivyosema, hapa patakuwa ndio kampasi kuu ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Muhimbili pataendelea kuwepo eneo lile, na tutaendelea na kufundisha watu katika tiba, sana sana wale ambao wanahitaji matumizi ya hospitali. Kwa hiyo kutakuwa na mgawanyiko kidogo wa wanafunzi. Lakini tusisahau kwamba tuna kampasi ya Kigoma, tunategemea ianze katika hii miaka minne iliyobakia, itakuwa tayari na tutaanzisha kuchukua wanafunzi, na mategemeo yetu kwamba tutaanza na wanafunzi kama 300, baada ya miaka minne watakuwa wamefikia wanafunzi 1600.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.